Naitwa Merinsia Mangu, ni mratibu wa shirika la ambalo sio la kiserikali ambalo linaitwa Thrive for Community Elevation, kwa kifupi tunasema TCE, na ni shirika ambalo limekuwa registered kuanzia mwaka jana and this is our first project. Lakini kwa zaidi tumeamua tuanzie kwa watoto kwa sababu watoto wanagusa sana taifa hili. Watoto ndio leo yetu, watoto ndio kesho yetu. Na kwa kuangalia ripoti mbalimbali, ripoti za UNICEF, ripoti za Save the Children, ripoti za shirika la haki za binadamu, tukaona kwamba ukatili dhidi ya watoto unazidi kuongezeka. Na hivyo sisi kama shirika tukaona huu ni wakati muhimu wa sisi kupaza sauti kujaribu kushusha ukatili huu dhidi ya watoto. Kwa tarakimu ambazo tumezipata, tumejaribu kuangalia ripoti kama za miaka 4 iliyopita. Kwa mfano kwa mwaka 2016 inaonyesha kwamba ukatili dhidi ya watoto ulikuwa 10,551 na kwa mwaka 2017 ilikuwa 13,000. Kwa hiyo unaona kwamba inazidi kuongezeka kila mwaka zaidi ya 100%. Na ukiangalia kwa mfano kwa mwaka 2017 watoto ambao wamebakwa ni 559 na kwa mwaka 2018 inafika 2000 na kitu. Kwa hiyo unaona kwamba hii idadi inazidi kutriple, yani inaongezeka hadi kwa 311%. Na katika ukatili wote huu, ukatili 91% wote ni sexual violence. Na 9% peke yake ndio imebeba physical violence, imebeba sexual violence na psychological violence. Kwa hiyo tukaona kwa vile sexual violence ni kubwa sana na mara nyingi inatokea kwa takwimu kutokana na ripoti ya shirika la haki za binadamu inasema kwamba watoto ambao wanaathirika zaidi ni watoto kuanzia miaka 7 mpaka miaka 14, na ambao wanaathirika zaidi na watu wale ambao tunakaa nao nyumbani ni watoto kati ya mwaka 1 hadi 6. Kwa hiyo tukaona tuanzishe hii kampeni ambayo inaitwa Malezi Chanya, ambayo itasaidia wazazi kuwa karibu zaidi na watoto wao, ili wale watoto wanapokumbwa na chochote, labda mjomba anakaa nyumbani, babu anakaa nyumbani, amembaka yule mtoto, yule mtoto akiwa karibu na mzazi wake ni rahisi kwa yeye kumuelezea mzazi wake kilichomkuta. Kitu ambacho kinachangia sana ni hivyo kukosekana, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Mzazi anaondoka asubuhi anaenda kazini, mtoto anaenda shule. Mtoto akirudi, mzazi mpaka amerudi nyumbani, mtoto ameshalala. Mtoto hujui siku nzima amekutana na vitu gani katikati, amepokea information za aina gani, amekaa na nani, amelawitiwa, labda kuna bodaboda huko njiani amejaribu hata kumbaka au ni kweli amefanikiwa kumbaka. Kwa hiyo hizi vitu vyote, kutokuwa ukaribu wa wazazi kwa watoto wao kunasababisha sana hili swala. Sisi kuna takwimu ambazo tumejiwekea, kuna asilimia, kwanza kuna njia ambazo tumepanga ambazo tunataka kufika kata hadi kata kukusanya wale watu wa eneo lile na kuongea nao, lakini pia ni kwa sababu ni program ambayo itaenda kwa miaka 5, hatutaishia tu kwenda kutoa elimu na baadaye kwamba tusirudi kufanya evaluation. Kwa hiyo tutatoa elimu na kwa sababu ripoti zinaendelea kutoka, tutaona je, ripoti hizi zinaonyesha kwamba huu ukatili dhidi ya watoto umepungua au haujapungua. Na kwa vile ni miaka 5 tunaenda tunatoa elimu, na sio kwamba tukipita eneo hilo ndo haturudi tena. Lazima turudi baadaye na njia mbadala ambazo zinaweza kusaidia huu ukatili upungue. Kwa hiyo tutakuwa tukiendelea kufanya monitoring and evaluation. Kuna mikoa 7 ambayo imetajwa sana katika ripoti ambao ni Mbeya, kuna Tabora, Singida, Mwanza, Kilimanjaro na Mara. Kwa hiyo tutaanza na hiyo mikoa ambao kutokana na ripoti ya shirika la haki za binadamu imekuwa affected zaidi. Kwa hiyo tutaanzia hiyo. Kwa hatukuchagua tu mikoa yoyote, lakini tumeangalia ile mikoa ambayo imetajwa kwamba imeathirika zaidi. Kwanza kabisa hatujalenga watoto ambao wako shule. Tumeongelea tu kwamba hili swala linagusa zaidi watoto ambao ni kati ya miaka 7 hadi miaka 14. Kwa hiyo it's either yuko shuleni ama hayuko shuleni. Na njia ambayo tunahakikisha tutafikia watu wote ni kwa sababu tutaenda mtaa kwa mtaa. Kwa maana hiyo hata yule ambaye hayuko shuleni, hata yule ambaye hajaingia ile shule ya kata, tutamfikia huko kwa aliko. Kwa hiyo sio kwamba hii program kwamba inaenda tu mnatembelea shule fulani mnatoa elimu, hapana. Kwa sasa hivi hii program kama nilivyosema awali kwamba ni ya miaka 5. Kwa sio miezi 5. Lakini kwa sasa hivi tutaanza kuingia katika hiyo mikoa ambayo iko most affected kwa muda huu mpaka kumaliza mwaka huu. And then tutarudi kwa kujipanga kwa mwaka kesho, inabidi tuingie mikoa yote ambayo ni ya Tanzania kwa ujumla. Hatutaacha mkoa hata mmoja. Not necessarily shule by shule, tunaingia mtaani ili kwamba kuelimisha wale wazazi, kwa sababu sisi tunataka kuwakumbusha wazazi malezi chanya. Kwa hiyo ni mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo inawezekana mzazi mtoto wake anasoma ama inawezekana mzazi mtoto wake hasomi, lakini wote wapate elimu jinsi gani ya kufanya haya malezi chanya.
Kwa kutambua swala kama hilo, ndio maana tumesema hii kampeni yetu pia itatumia social medias na itatumia makala mbalimbali ya kwenye internet. Kwa hiyo saa nyingine mzazi inaweza tusimkute nyumbani, labda tukamuelimisha yule dada wa kazi, lakini huyu mzazi ana uwezo wa kuingia social media akakuta fulani amepost, anajifunza. Kwa sababu ni mtu yote anaweza akaposti na akaandika ile hashtag malezi chanya au positive parenting. Kwa hiyo haijalishi mzazi yupo nyumbani ama hayupo nyumbani. Ukisema uwakute wazazi wote nyumbani ni uongo. Ni swala ambalo haliwezekani kwa sababu wazazi wanafanya kazi. Ndio maana wa vijijini ambao hawaendi kazini tutawakuta nyumbani, lakini kuna wale ambao wako muda mwingi kwenye simu watakutana tu na hizi habari kwenye social media. Yes.
Naitwa Rahim Ndambo, ni CEO wa taasisi inayotambulika kwa jina la TCE ama Thrive for Community Elevation, na siku ya leo tuna hii event ya kufanya uzinduzi wa campaign ambayo inatambulika kwa jina la Malezi Chanya ama Positive Parenting, na lengo kubwa la hii kampeni yetu ni kwenda kutoa elimu juu ya changamoto ambayo inawakumba watoto. Kwa hiyo wanasema child abuse, na hii imegawanyika katika sehemu kama nne hivi. Kuna masuala ya sexual abuse ambayo haya yana include mambo ya kubaka watoto, kulawiti, alafu kuna masuala ya physical abuse ambayo yenyewe haya yako kwenye upande wa kupiga, ambao kama tutakumbuka kipindi cha nyuma hapa kulikuwa kuna kesi moja ya mwalimu alimchapa kijana mpaka akafariki. Sasa hivi ndio vitu ambavyo sisi tunakwenda kutoa elimu ya namna gani tunatakiwa tuishi na hawa watoto. Alafu kitu kingine, upande wa wazazi katika jamii yetu sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana kwamba wazazi, ile linki ya mzazi na mtoto imekuwa ni changamoto. Mzazi hana ukaribu na mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuwa anakutana na mambo mengi sana. Hususan anatoka nyumbani anaenda shule, anakutana na matatizo mengi njiani, lakini kutokana na ukaribu wa baba na mama kwa mtoto unakuwa haupo, mtoto anashindwa kuwa muwazi kwa mzazi wake, anashindwa kumueleza uhalisia wa yale ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo unakutana na kesi nyingine kwamba mtoto anabakwa, anaogopa kuja kusema nyumbani. Kuna kesi moja Temeke pale, mama mmoja alikuwa na mtoto wake. Yule mama hana ukaribu na mtoto wake, lakini akawa na mwanaume mwingine. Yule mama ana mwanaume ambaye sio baba wa mtoto, akawa anaishi naye. Yule mama akisafiri, baba anambaka yule mtoto, anafanya naye mapenzi. Kesi imeenda polisi, yule baba anahojiwa, anasema hajafanya hicho kitendo. Umeona? Lakini baada ya kuja kumchunguza mtoto, akakuta kashaathirika. Sasa hii jambo limeenda kwa muda, lakini kungekuwa na connection baina ya mama na mtoto, baba na mtoto, haya mambo yasingekuwepo. Kwa hiyo mtoto angekuwa na ule uwezo wa kuweza kumwambia mama kuna 1 2 3. Sasa sisi tutachokifanya ni kutoa hii elimu ili kuwe na awareness. Mzazi aelewe nafasi yake ni ipi, na anapotoka katika ile misingi ya nafasi yake ni athari gani mtoto wake anakutana nazo. Umeona? Hivyo hivyo kwenye jamii ambapo mtoto anatoka nyumbani akifika nje anakutana na jamii. Hii jamii tunaiomba imchukulie mtoto kama ni wa kwake. Umeona kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo una jukumu la kuhakikisha anapopita mbele ya macho yako uhakikishe anaondoka akiwa salama. Kwa hiyo tunajaribu kuelewesha jamii ielewe hiyo changamoto, na hasa kama tunavyoelewa kwamba mtoto ndo anayekuja kulijenga taifa kesho. Umeona? Kwa hiyo tunavyokuwa na chimbuko la watoto ambao tayari wako confused, psychological torture, tutegemee kwamba tutakuwa na taifa la watu ambao hawana ubora kwenye uzalishaji, tutakosa viongozi ambao wana maono, tutakosa viongozi ambao ni creative. Umeona? Mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo halina mwelekeo. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo, na pia tuna kitengo hicho cha sheria ambacho lengo kubwa la kuanzisha hichi kitengo ni kusupport hizi kesi ama matukio ambayo yamefika sehemu za sheria lakini kumekuwa na changamoto kupatikana haki. Kwa hiyo pia hilo tunalifanya na so far tunaendelea vizuri. Kwa sasa iko moja tu ambayo ndio hiyo ya Temeke ambayo inaendelea kushughulikiwa. Hii kampeni kwanza tumejipanga kushirikiana na viongozi wa maeneo husika kuanzia ngazi ya mkoa Mpaka ngazi ya chini, kwa maana kwamba maafisa maendeleo. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo trendi, tutakaa nao, tutakaa pia maaskari kupitia yale madawati yao, tutakaa na wazazi, tutazungumza nao. Kwa hiyo tutashirikiana na viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu ili kuweza kumobilize hilo jambo. Na pia kama ulivyoona kuna viongozi wa chipukizi wamekuja hapa nao. Nao nafikiri lengo niliwaalika, lakini lengo kubwa huko mikoani wamewamobilize hawa vijana na sisi tunataka tuzungumze nao. Umeona? Kwa hiyo tutakuwa na sessions za kuzungumza na hawa watoto kwenye mashule, tutakuwa na sessions za kuzungumza na walimu kama wao ni wadau, tutakuwa na sessions za kuzungumza na wazazi kwenye maeneo husika, kuwaeleza athari gani mtoto anaweza kuipata anapokuwa anashindwa kuplay nafasi yake. Tunachokifanya kwanza baada ya kufanya hii campaign, sawa? Tuna kipindi cha kufanya evaluation, kuja kufanya marudio kupita zile sehemu tulizopita, kazi tuliyoifanya kama imezaa matunda. Umeona? Kwa hiyo kupitia njia hii ya kufanya evaluation ndo tutajua kwamba tulichokifanya kimefikia malengo au la, na tutatoa ripoti. Baada ya kumaliza hii kampeni tutakuja na ripoti na tutawaeleza kwamba tuna stage gani ambayo inafuata. Umeona? Kwa sasa kuna mikoa 7 ambayo tumeiainisha ambayo yenyewe ina takwimu ambazo ziko juu zaidi. Tuna Dar es Salaam, tuna Mwanza, kuna Mbeya, kuna Kilimanjaro, kuna Tabora. Umeona? Kwa hiyo hii mikoa tutaifikia kwa nyakati tofauti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo tuliojiwekea. Umeona? Kwa mikoa ya Mwanza ina matukio mengi, alafu pia Dar es Salaam, Mbeya ni mikoa ambayo ina matukio ambayo ni mengi, alafu bahati mbaya mingine inakuwa hayaripotiwi. Umeona, matukio mengine unashtuka tu unayaona kwenye mitandao, unaanza kufuatilia, unakuja unagundua kwamba lile jambo halikufika hata kwenye vyombo vya usalama. Umeona? Sasa sisi tunachokifanya hata vile ambavyo vinatakiwa kutolewa ripoti unakuta havifanyiwi. Kwa hiyo sisi tunavyoona vile tunafuatilia and then tunakuja tunafikisha sehemu husika, mwisho wa siku haki zinafuata. Kikubwa ni kukosekana kwa watu kutokuwa responsible, jamii kutokuwa responsible na watu kuwa binafsi. Umeona? Lakini watu wakiwa na upendo na kujali cha mwenzio, na haya matatizo yanakuwa hayapo. Kwa hiyo unapomuona mtoto wa mwenzio mchukulie kama wa kwako.